Wajaluo wacheni ujinga, tokeni nje, mtoto wenu ananyang'anywa mali zake. Tokeni nje, Raphael Tuju ananyang'anywa mali zake. Hii sio saa ya kupiga siasa na hii sio siasa. Hii ni personal. Raphael Tuju ananyang'anywa mali zake, mtu hata hawezi lala kwake. Eh? Alafu unasikia watu wengine wanasema ati alisaliti Raila. Hmm? Hata Raila mwenyewe angekuwa sahi, angeenda angesimama na Tuju. Hmm? Mimi nakumbuka wakati Matiang'i alienda nini maskari walienda kwa Matiang'i, Raila alienda hadi hapo akasimama na Matiang'i. Hmm? Hii sio saa ya kupiga siasa ya kusema sijui nini nini nini. Raphael Tuju anateswa na tunaona mwanaume analia kama mtoto, alafu mtu anakuja kusema ati Raphael Tuju sijui nini nini nini. Kwani nani ndio mtu mzuri? Hakuna mtu mzuri, hata nyinyi ni watu wabaya. Hmm? Kama nyinyi ndio mna interchange vitu Raila alisema ati mtaka kuambia ati nyinyi ni watu wazuri. Nyinyi mnaangalia tu tumbo zenu. Raphael Tuju anahitaji usaidizi wa Wajaluo. Wajaluo tokeni nje, wacheni ukumbafu. Matakataka nyinyi. Tokeni nje muende msimame Raphael Tuju. Na kama mlisalipwa, kama nyinyi pia mko kwa hii deal ya kunyang'anya Raphael Tuju mali zake, mtuambie. Hmm? Kwa sababu mtoto wenu hawezi teswa na mnaangalia. Kwani nyinyi ndio kina nani? Hmm? Tokeni nje Wajaluo. Wacheni kuwa wapumbavu. Ingekuwa ni Mkikuyu ama Mluya ama Masai ama Mkisii anateswa, watu wao wangesimama na yeye. Lakini sisi Wajaluo tumeingiza siasa juu tunalipwa. Wacheni fala, wacheni mbwakni. Nonsense.